Hebu msikilizeni huyo mzee anachokiongea. Nadhani mwenye akili nadhani atakielewa ni nini alikuwa anamaanisha. Msikilize mzee, sikiliza kwanza, usipite hii video.
Mwanaume yeyote ukishafikisha miaka 30,
Usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kuwasha kengele na kulike.
Ukafika 35 bado huna mji, unakaa kwa baba yako, we fara.
Zingatia neno
fara. Unakula nyumbani, unagongea baba yako, Fara.
wewe ni nani?
Ukifikisha miaka 40 kama hujajenga,
wewe ni nani?
Fara.
Tano shamsikiliza. Ndio maana kila siku wanaume wengi nawaambia sana kwamba jamani, hebu tuwe na akili, tuwe na discipline. Mwanaume una miaka 18, mwanaume una miaka 20, unakaa nyumbani kwa baba, unasema ngoja miaka ifike ndio nitaenda kujitafutia maisha. Hauwezi ukaenda kujitafutia maisha hata kama umekuwa na hela, kwa sababu maisha unaanza kutafuta ukiwa una umri wa miaka ya chini. Ukiwa na miaka mingi wewe unadhani utaenda kutafuta maisha? Ukiwa na miaka mingi unadhani wewe utazijua kazi ngumu, utajua kufanya kazi ngumu? Hauwezi ukafanya kazi ngumu kama huko mwanzo ulikuwa unalelewa na wazazi, kama huko mwanzo ulikuwa haujaenda kufanya kazi. Mwanaume haitaki uchague kazi. Kitu kinachowapoza vijana wengi wengi hapa mjini wanachagua kazi. Anaona amesoma sijui amefanyeje, ko hawezi akafanya kazi ya saidi ya fundi. Kama unatafuta maisha kijana, usichague kazi. Unaona? Usichague kazi. Na usichague kazi ya kulipwa hela nyingi ndio ende ukaifanye kazi. Hapana, brandi tunazipata kwenye kazi ndogo. Unaona? Mtu anaweza akakufanya akakuona unavyojituma kwenye kazi ndogo hiyo, akakuamini na kazi kubwa. Wewe unadhani sisi tusingekuwa tunafanya kazi tungekuwa hapa tulipo hapa? Unaona? Ambao tumesoma nao wanatujua, ambao tulikuwa tunaishi nao mtaani wanatujua. Unaona? Lakini kwa kupitia hizo kazi ndogo hizo tumeaminiwa na watu, tunakaa kwenye kazi za watu tunazisimamia vizuri. Wewe unakaa hapo unawaza, unafikiri, unasema ngoja wazazi wataniambia nitoke kwanza nyumbani, nenda kajitafutie. Mzazi wako hawezi akakwambia toka nyumbani, isipokuwa tu utayaona matendo. Unaona? Hebu tokeni vijana kwa wazazi wenu. Vijana level kama ya kwangu mimi, nawaambieje, nenda kajitafutie maisha, sio kukaa nyumbani kupingana pingana masaa yote na wazazi. Kupingana pingana na wazazi sio vizuri. Unaona? Wazazi walikulea wewe, walikuzaa wewe ili na wewe ukaje wasaidie, sio unakuwa mzigo tena. Tushaelewana hapo? Mimi kama naongea ujinga sawa, kwa sababu mimi ninavyojua wanaume wa sasa hivi ni waoga sana wa kufanya kazi ngumu, ni waoga sana wa kufanya kazi za kujihangaisha. Yeye mwenyewe anadhani amekaa tu hapa anasema ngoja mafanikio nitayapata kirahisi rahisi, nitayapata mafanikio kirahisi rahisi. Huwezi ukayapata mafanikio kirahisi rahisi kama hujapambana. Wewe utajiri kwako itakuwa kama ndoto. Utakuwa unalala tu unasikia fulani kashatajirika bwana, fulani kashanunua renji bwana, fulani kashanunua. Hata wanawake tu nyie, hata kama unajua umechelewa kuolewa, basi hakikisha basi unajitafuta. Hivyo vihela wanavyokuonga hivyo, hakikisha unavitumia vizuri. Unavyoenda kwa mwanaume angalau uwe na idea yoyote ya kufanya kazi. Sio unakaa kwa mwanaume na unakuwa mzigo. Mimi nadhani nimemaliza. Kijana ambaye ana akili, kijana ambaye anajielewa, nadhani amenielewa ni nini namaanisha. Mimi sijidai, isipokuwa nimeona vijana wengi wanaogopa kwenda kujitafutia maisha wenyewe, wanaogopa kwenda kujitafuta wenyewe mpaka wao na wazazi wao. Okay, sawa. Subirini hela zitawafuata labda.